Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ama baad, ndugu zangu Waislamu na wala sio kwa Waislamu, tukiendelea kuhudhurisha mada zinazohusu mambo ya mizimu kama tulivyohudhurisha namba 2, tunahudhurisha mada nyingine na mada namba 3 juu ya mizimu, kwamba kweli mizimu ni watu waliokwisha kufa. Masomo haya tunaleta lakini kwa nia njema kabisa kabisa kuhakikisha tunatoa elimu ambayo itawezesha watu biidhnillah kuwatoa katika upotevu, kwa sababu watu wamepotea sana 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 sana. Kwa hiyo hatuna budi kuyafundisha haya kwa na alikamalu lillah, na Allah ndiye amekamilika, sisi wengine wote bado tuna udhaifu, na pale nitakapokuwa nimekosea basi usichukulie kwamba ni udhaifu wa kibinadamu, na pale nitakapokuwa nimepatia basi ukubali na uniombee dua, na iwe sababu ya kukubadilisha pia. Namba 2 tulikomea juu ya namna gani hawa mizimu wanabadilisha badilisha lugha, kwamba wanatumia huo ujanja wa kubadilisha lugha ili kusudi waseme wao ni mizimu, hawajui Kiswahili, wanaongea kilugha. Wamepoteza wengi sana pia katika hilo. Lakini kikubwa ni kwamba kama tulivyofundisha katika hiyo namba 2 kwamba usikubali kabisa shetani akakudanganya kwamba anabadilisha lugha na akajiita yeye ni mzimu, akajiita yeye ni wahenga, kwamba sisi ni wahenga na tunaongea kilugha cha kwenu. Yaani hiyo isikudanganye, huyo ni jini tu anatumia akili hiyo namna ya kuwadanganya watu. Na Allah amesema wale ambao hawataki, wamewafanya hao mashetani kuwa ndio marafiki zao, basi watakuwa na hasara duniani na akhera. Na utaona watu sasa wanawaomba hao watu, wanaomba mizimu, watu wanaomba majini. Yaani mtu anamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu anamuomba kiumbe ambaye hana msaada wowote kwake fi dunia wal akhirah. Allah amesema katika kuzungumza hasara ya wale ambao kuhakikisha kwamba mnaowaomba si lolote si chochote. Allah ametueleza katika baadhi ya aya, zipo nyingi tu, lakini kwa idhini ya Allah tutazungumza chache. Allah amesema katika sura ya 16 aya ya 20, Allah amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yad'una min dunillah la yakhluquna shay'a wa hum yukhlaqun, kwamba na wale ambao wanaomba kisichokuwa Allah, kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaomba bimaana mizimu na kadhalika. Allah anasema hawaombi chochote, la yakhluquna shay'a, hawaombi chochote, hum yukhlaqun, ila isipokuwa wao ndio wameumbwa. Yaani nyinyi unaenda kumuomba jini, unaenda kuomba mizimu, Allah anathibitisha au mnawaomba hawajaumba chochote, na wao ndio wameumbwa. Na kuna wanadamu wanakubali hivyo kabisa, wako kabisa wanaelewa kabisa jini hajaumba chochote, wanajua mwenye kuumba vyote vilivyoko mbinguni na ardhini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanajua hivyo. Lakini basi kwa sababu shetani kishawapambia kuwapoteza, na wao wamekubali pumbao hilo, na wanakubali kuwaomba. Yaani mtu akikosa riziki au riziki ikipungua, ana vidudu nyumbani kajenga au vijumba au vinini, itakwenda kuzungumza babu zangu, jameni mnisaidie, maisha yangu ni magumu. Huo ni katika upotevu mkubwa kabisa. Allah anathibitisha kwamba hao mnawaomba, wale wanaenda kuomba au mnawaomba hawajaumba chochote, wala ila isipokuwa wao ndio wameumbwa. Lakini wanadamu wengi kwa kweli wamepotea, wanaomba hiyo, na wana wengine wanaenda kuomba makaburi, Anakwenda makaburini, anaanza kuomba, anaanza kulia, analilia wazee waliolala pale, baba zake. Ni mambo ya katika upotovu mkubwa kabisa. Na aya inayofuata aya 21 hiyo katika sura hii ya 16 aya na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 21 anasema amwatun ghairu ahya'i wama yash'uruna ayyana yub'athun, wamekufa au mnaowaomba, bimaana wamekufa, hawako hai, ghairu ahyai, wala hawako hai, wama yash'urun, na wala hawatambui, ayyana yub'athun, ni lini watafufuliwa. Katika namba 2 pia aya hii tulileta na ni aya ya 16, ni sura ya 16 aya 20. Allah anathibitisha kwamba hao mnakwenda kuwaomba, kwanza hawajaumba chochote, wao ndio wameumbwa. Aya inayofuata tena anasema wamekufa, mnaoomba wamekufa wala wako hai. Nyinyi mnataka Allah akupendeni vipi? Yaani Allah anatupenda sana, ndio maana akatushusha Qur'an na vitabu vyake, akashusha vitabu vyote, lakini vyote lengo la kushusha vitabu watu watoke katika upotovu. Lakini la ajabu Waislamu hizi aya wanazisoma, lakini bado wengine wanasomewa, lakini bado wamekuwa wagumu wagumu wagumu. Lakini tumuomba Allah atie arekebishe nyoyo zenu. Hatuna sisi hatuwezi kuongoa nyoyo isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia maneno haya basi tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aziweke nyoyo, azitoe nyoyo zenu katika upotovu na aziweke katika uongofu kwa idhini yake. Na wewe ambaye hutaki kubadilika, basi ujue maisha ya dunia ni mafupi. Hapa duniani tunapita tu, hata utakaa miaka mingapi utaondoka. Au unaowaomba au sasa babu zako kwa makaburini, si walikuwa hai kama wewe? Lakini leo hawapo, wako katika makaburi yao, roho zao ziko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ndio unakwenda kuwaomba. Kwa hiyo na wewe utaondoka tu. Hii dunia hii tunapita tu wote. Ulikuwa mtoto mdogo ukawa kijana, sasa wewe ni mtu mzima, unakwenda kuwa babu. Lazima njia yako ni safari yako ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utarudije kwa Allah aliyekuwa wewe ni mshirikina? Na Allah anasema katika sura ya 43 aya 37, Allah anasema wa innahum la yasudunahum an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Na kazi ya shetani anasema, na hakika hao mashetani wanawazuilia njia ya Mwenyezi Mungu. Kazi yao ni kuwazuilia mambo ya kheri, wenyewe wanadai wameongoka. Unaona, utaona kwa kweli kabisa ukiwa na wadudu hawa, unaona hata mtu mwingine anakuja kusilimu, shehe naomba kusilimu, namsilimisha, lakini unaona ana mabangili. Ukianza kumhoji kwa nini, oh mimi shehe nimeugua sana, baada ya kuugua kila saa naota naoteshwa, na nakwenda msikitini, vitu vya ajabu kabisa. Unaanza kumpa elimu, kumfundisha kwanza kabla ya kumsilimisha, na unamsilimisha, wengine unawavua hata yale mabangili kabisa, tunawavua kwa idhini ya Allah. Mimi najitahidi kwa idhini ya Allah, Allah ananiwezesha sana, na kuna ambao unafanikiwa, lakini kuna ambao basi ndio hivyo, akirudi tu akikivua yale madudu, akirudi anaenda kununua mengine anavaa tena. Utaona huyu aliyekuja kusilimu kwa sampuli hiyo, kwa mtindo huo wa jini, kwamba jini kamuotesha awe Muislamu, utaona hawezi kuja kusali tena, utaona kabisa. Sasa Allah mwenyewe amethibitisha kwamba wanawazuilia katika njia za khair, njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ataona, atakuingiza, atajiona ni mwema, atajifanya ni mwema sana, lakini lazima akuzuie. Kwa hiyo atakisha anakuzuia kwa sababu anajua wewe kila utakapokuwa unaomba yeye anaathirika, unapokuwa unasoma dua yeye anaathirika. Kwa hiyo hawezi kukubali wewe umwabudu Allah sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari sana na viumbe hawa au tunasema ni mizimu hawa, tutahadhari nao sana, ni hatari sana, na tusipowaacha basi tutakuwa katika hasara kubwa. Allah amesema tena katika sura ya 58 aya 19, Allah anasema istahawdha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytani ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Allah amesema shetani amewatawalia na kuwasahaulisha kumkumbuka Allah. Shetani amewatawalia na akawasahaulisha kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hao ndio kundi la shetani, Hao ndio kundi la shetani. Hao ndio kundi la shetani. Yani watu ambao wamekubali kuishi maisha ya kumwabudu shetani, kumuomba, yani kumtegemea yeye kwamba ndio mizimu yetu ndio inatulinda, mizimu yetu inatupa riziki na kadhalika. Allah anasema hao ndio kundi la shetani, hao ndio kundi la shetani. Kweli hakika kundi la shetani ndilo lenye kuhasirika. Anasema inna hizba shaitan humul khasirun, hakika kundi la shetani ndio lenye hasara. Sasa Allah paka alite lenye hasara, bimaana umepata hasara, umehasirika, umepata hasara hapa duniani na kesho akhera. Hapa duniani kwanza utaishi maisha ya hofu sana. Fuatilia sana watu ambao wanaishi maisha ya mizimu. Yaani siku yote akiota tu amehamishwa hapo, amehama. Siku yote akiota tu kuna jambo fulani lazima alifanye. Yaani anaishi maisha ya wasiwasi, maisha ya hofu muda wote. Na kazi ya shetani alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, Allah amethibitisha katika sura An-Nas kwamba yeye kazi yake ni kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Kwa hiyo ndugu zangu, tutahadhari sana, tutahadhari sana. Maisha hapa ni mafupi, bado kuna maisha ya akhera ambayo tunatakiwa twende. Tukienda mina alfaizina ndio tutakuwa tumefaulu kweli kweli. Ukifaulu, ukitoka hapa aliyakuwa wewe ni katika waliofuzu, basi utakuwa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi, lakini si vinginevyo Muislamu. Na kuthibitisha kwamba wanakuwa na hofu hawa watu ambao wanamtegemea shetani. Allah amesema katika anathibitisha katika sura ya 3 aya 151, Allah amesema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunazzilu bihi sultana wa ma'awahum naru wa bisa mathwa lidhalimin. Allah anasema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, anasema tutaweka katika nyoyo za waliokufuru, tutaweka hofu. Ru'ba. Allah anasema tutaweka hofu bima ashraku, kwa yale waliomshirikisha nayo Allah, kwa vile walivyomshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaambia malamu yunazilu bihi sultan, hivyo vitu ambavyo havijashushiwa hoja yoyote ya uungu, yani hawakushushiwa dalili yoyote ya uungu, yani bimaana hao hawana sifa yoyote ya uungu, hawana kabisa hata chembe. Allah anasema wama awahumu naru, watu hao makazi yao ni motoni. Wabisa mathwa lidhalimina, na ni makazi mabaya kwa wale waliodhulumu nafsi zao. Wale madhalimu waliodhulumu nafsi zao ni makazi mabaya kabisa jahannam. Allah anasema annari mathiwakum, katika aya nyingine hapa anasema wama awahumu naru, na makazi yao ni motoni. Allah ndiye amethibitisha. Yaani wewe ukifa aliyakuwa wewe ni mshirikina, unaaminia mabangili, unaaminia makaburi, unaaminia mangozi umeweka nyumbani, unaaminia mamikuki yale, unaaminia mapete. Kuna watu wanaishi na maisha mapete yale, anaamini pete lake ndio linamlinda, akamwacha Allah. Allah anasema kwanza, anasema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, tunaweka katika wale juu ya katika nyoyo za wale walokufuru, tunaweka hofu, tunaweka oga. Yaani muda wote atakuwa anaishi maisha ya hofu tu, ili pete yangu nena nilinda. Unaona akisahau, hata kama ameshasafiri, ameshapanda gari, ashalipa na nauli, tunaona anashuka, kasahau pete. Yaani muda wote bangili yake iko mkononi, yani anahakikisha analala nayo, anaishi maisha ya hofu. Lakini kwa sababu ya ule ukafiri, ushirikina wake ambao amemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anasema tunazidi kutia nyoyo, tunatia hofu katika nyoyo za hao watu ambao wamemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bima ashiraku, ni kwa yale waliomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutahadhari sana vitu hivi, ni vitu ambavyo tusipozinduka na tukatoka katika upotovu, basi hasara ni kubwa. Tutaishi maisha ya dunia, maisha ya hofu, maisha ambayo hayatakuwa na msaada kwetu tutakapokuwa tumeondoka. Ndugu zangu, aya ziko nyingi ambazo zinathibitisha hasara ya watu waliomshirikisha Allah mpaka wakaondoka duniani. Aya ziko nyingi sana na tuweze kuzimaliza zote. Kwa hiyo tutosheke na hizo aya chache, na Ziwe sababu ya kutubadilisha. Lakini pia nilipenda pia nizungumze baadhi ya matukio ambayo mimi mwenyewe nimekutana nayo katika kuhudumia watu. Yaani kama tulivyosema katika hiyo namba 2 kwamba wanabadili badili majina, wanabadili badili lugha au majini. Hiyo ni dhahiri, ni kweli kabisa kwa uzoefu ambao tayari Allah ametupa. Nimewahi kumhudumia mtu mmoja, alikuwa ni mama yake, alikuwa ni ana udugu na mama. Yani yeye na mama wakitana wa mjomba wa shangazi na mama yangu mzazi. Huyo mama akawa anaumwa, alivyoumwa nikamfanyia dua biidhnillahi taala, ile naanza tu shetani ile akapanda kichwani. Alipopanda kichwani yule shetani akaanza kusema lugha ya kwao mama umamani. Kwao mama umamani ni Wakerewe. Akaanza kuongea Kikerewe. Anamwambia samani, nitaongea kwa wale ambao watanielewa, wataelewa na tutafsiri. Lakini nafanya hivi kwa sababu ya kuonyesha ukweli juu ya jambo hili. Allah, ili Allah atie taufiki watu watoke katika upotovu. Akapanda katika kichwa cha yule mama yangu ambaye ni ndugu yangu, ndugu yake na mama. Akaanza kuongea Kikerewe, anasema wachata tatata nine naiza nine kaka wanu nine mubungo. Yani anasema ananisalimia sasa kilugha, alafu ananiambia nimekuja mimi ndio bibi yako, naitwa Mubungo. Yani ina maana Mubungo ni huyo huyo mgonjwa, jina lake alikuwa anaitwa Mubungo, jina la ukoo. Majina ya ukoo haya nayo tutakuja kuyazungumza kwenye mada zingine. Jina la ukoo kwamba amekuja yeye, amepanda kichwani sasa, anasema yeye ndiye amekuja sasa, yeye ndiye Mubungo. Yani Mubungo ndio jina la walilomuita huyo mama yangu, ambalo ni jina la bibi yake kizaa baba yake. Sasa akasema mimi ndo nimekuja, mimi ndo Mubungo. Nikamwambia hapana, muogope Allah. Yaani wewe Mubungo, huyo bibi alishakufa siku nyingi. Mwili uko kaburini na umekwisha malizwa na wadudu. Roho yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kurudi tena duniani akawa Mubungo. We ni jini, we ni shetani. Itaqillah. Nikamuhusia kweli kweli, lakini hakunielewa, akawa anang'ang'ana. Wasema umenikataa, mimi ndio bibi yako Mubungo, wewe unanikataa mimi. Na basi akaongea maneno, lakini nikamwambia hapana. Yaani hakuna Mubungo ambaye amekufa roho yake iko kwa Mungu anarudi tena duniani, tena Mubungo asiyeonekana, haiwezekani. Wewe ni jini tu, na kama unabisha mimi nakushtaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akakataa, akasema yani mimi ni bibi yako. Nikasoma dua, nilianza kusoma Qur'ani kwa idhini ya Allah, akaanza kuungua huyo shetani. Wakati anapiga kelele akabadilisha lugha, akaanza kuongea Kiswahili. Mwenye shehe unaniua, shehe ni mimi kweli, mimi ni jini kweli, mimi sio Mubungo. Nikamwambia kwa nini unanidanganya? Anakanambia shehe, wanadamu hawa ukiwaambia wewe ni jini atafanya juu chini ili akutoe, lakini ukishamwambia wewe ni mzimu atakuheshimu, atakuogopa. Na tunafanya hivyo ili tuzidi tuendelee kukaa kwenye miili ya wanadamu, kwa sababu miili yenu nyinyi wanadamu, miili yenu ina joto, tunapata raha usiku, tunalala vizuri. Nyinyi tunawapa baridi, sisi tunakuwa tunafaidi, tunapata joto na pia vyakula, nyinyi mnakula vyakula vizuri. Napokuwa kwenye mwili wako mimi nafaidi kile chakula ambacho unakula na mimi nakula. Kwa hiyo ili tuishi kwenye miili ya wanadamu, ndio maana tunajisingizia mizimu. Na nimekubali kabisa wewe sio mganga. Kweli nimekubali, kweli unafanya kazi ya Allah, unafanya kazi ya Mungu kweli kweli. Kweli mimi ni jini bana. Na waganga tunawadanganya sana haya. Ndio tunawadanganya. Ukishafika kama huyu angekuwa kwa mganga ningesema tu hivyo, mganga mwenyewe angeheshimu. Sasa mganga mwenyewe naye pengine alirogwa naye hivyo hivyo na mamizimu hayo hayo. Sasa wale tukiwadanganya wao wanakubali. Sasa tunaendelea kuishi kwenye miili ya wanadamu, ndio maana hawawezi kupona. Lakini sababu kubwa kama ulivyosema Shekhe ni sisi wenyewe ambao ni sisi majini. Kweli Shehe, hamnaga mizimu, na mimi nakuhakikishia kama jini, yani hamnaga mizimu, ni sisi majini. Na pia mimi ni anasema yule jini anasema mimi niliwekwa hapa na wachawi.
Na nikawa nikafundishwa niwe najisema kwamba mimi ndio mbungu bibi yake na huyu. Tukiwa tunaenda labda akienda kwa mganga niwe natokeza najisema mimi ni mzimu, lakini sio mzimu, na nimewekwa hivyo na wachawi ili nimharibie maisha yake huyu. Na kingine ambacho namfanyia kitu kibaya, usiku namtoa kwenda kuloga. Nimewekwa hivyo. Kuna dawa tunamnywesha, ile dawa anasema ni nyeusi, tukishamnywesha tunamtoa, tunakwenda naye tunampeleka katika macho ya wachawi wenzetu. Wachawi wanakwenda kumuona na wanasema wewe mama ni mchawi, lakini kumbe mama sio mchawi kabisa, na ni mimi tu ndio nimewekwa hivyo. Na hizi kesi zina watu wengi. Tulisema katika mada ya madhara ya kinga za waganga katika miili ya wanadamu, tulifundisha juu ya watu wenye kuweka makinga haya kwamba kuna ambao wameshasemwa kwamba ni wachawi lakini sio wachawi, na wengine lakini wametokuwa wamerogwa, kama huyu jini ambaye alikuwa kwenye mwili wa bibi, mwili wa mama yangu, anathibitisha kabisa aliwekwa na wachawi ili kusudi awe anamchafulia CV yake kwamba huyu ni mchawi lakini sio mchawi. Kwa hiyo ni jini akathibitisha kabisa kwamba mimi sio mzimu, lakini ndivyo tunawekwa hivyo. Na ili tuishi kwa wanadamu wasikutoe, lazima ujisingizie kwamba wewe ni mzimu. Kwa hiyo yako mengi sana ambayo tutaendelea kuyahudhurisha katika vipindi vingine pia. Kwa hiyo tutosheke na hayo, na usikubali kabisa kwamba kuna mzimu. Usikubali kabisa kwamba una mzimu. Na mimi nawahusia wale mashekhe pia ambao hawajapata, hawajajua. Unaweza kuwa shekhe lakini bado, kama nilivyosema katika mada zilizopita, unaweza kuwa shekhe lakini bado hujajua kabisa. Unakuwa shekhe sio kama unaenda kusomea vitu vyote. Kuna watu wanadhani mtu akiwa shekhe kasomea kila kitu. Hapana. Kwa hiyo unaweza kuwa hujajua, jilazimishe kubadilika. Na hasa mimi nawashangaa wale ambao pia amesoma, ana Qur'an amehifadhi, lakini bado anafanya huduma kama hizi. Yaani ana jini, anamuogopa jini baada ya kumuogopa Allah, alafu jini anamtisha, jini anamwambia ni mzimu. Unaona huyo msomaji tabibu naye wengine amejinasibisha na ushekhe pia hivyo. Unaona naye anasema kweli wewe ni mzimu, unaona anamheshimu. Unaona anaanza kuhangaika kumbembeleza tena. Wewe unabembeleza kiumbe. Kwa hiyo nadhani hata wale pia ambao wanafanya kazi za tiba na nini, watu wamesoma, wengine wana nyadhifa zao, tumuogope Allah. Najua ni kujilazimisha tu kubadilika. Ulichonacho ni kitu kikubwa. Qur'an ulionayo ni kitu kikubwa sana. Ukimtawakali Allah, wallahi ladhimu utafanya mambo makubwa kabisa na utashangaa. Kwa hiyo tujilazimishe sana kutoka katika upotovu, kwa sababu sisi ndio vioo. Wewe unakuwa wewe ndio kioo. Unapokuwa kiongozi umesoma, wewe ndio kioo utakaotoa watu katika upotovu. Ndio lengo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alimleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwatoa watu katika upotovu. Watu walikuwa wakiabudu masanamu, wakiabudu mizimu hai, wakiabudu makaburi haya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuwatoa. Kwa hiyo itakuwa ajabu wewe sasa tayari umeshakuwa Muislamu, bado unaona kubali kuna mizimu ipo, kuna mizimu inalinda watu, na wewe unawathibitishia watu hivyo kwamba huu ni mzimu wa kwenu, huu utaendelea tu kuheshimu, kufanyia matambiko yake. Sasa wakati wewe ndio mtoe katika upotovu. Kwa hiyo pia nawahusia hata hao pia ambao bado hawajapata mwanga wa jambo hili, basi jueni kabisa hakuna mizimu, au ni majini tu. Na viko visa vingi sana tutaendelea kuvitoa kila tutakapokuwa tukitoa mada, basi tunatoa baadhi ya visa ambavyo vitaendelea kutujenga na kutuweka katika mstari ambao Allah ameuridhia. Tunamuomba, tunaombeni sana msubscribe channel yetu na comment zenu tunazihitaji pia wakati, na pia mshare na mkulike, na ili kuisupport channel hii. Mtakapokuwa mnaisubscribe ndo mnatutia nguvu pia na sisi ambao tunaandaa vipindi hivi. Lakini tulisema kwamba tunaandaa vipindi hivi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pale ambapo tumekosea, kama pale ambapo nimekosea, mimi ni mwanadamu, alkamalu lillah, Allah ndio mkamilifu, mimi sijakamilika kabisa. Na pale ambapo nimepatia, basi naomba mniombee kwa Allah, mimi pamoja na wazazi wangu wako makaburini, kupitia sadaka hii pia iwafikie wazazi wangu walioko makaburini.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.